Hi guys, welcome to my YouTube channel, Esther Migwi once again on my channel. Mnajua kuweka yote wazi, zile vitu zinauma zenye ziko ndani huwezi ongea, mi naongea zote. Sijui kama mshawahi realize ushago kuna wale watu hujifanya juu wako na pesa they can control anybody. As in, mkienda ushago kale kamtu kako well up, as in kako na do, ati ni kama watu wanamworship. Listen, mnaenda hata kama ni mazishi, ni yeye ako na say. Wacha nikwambie, hata kama uko na pesa, hizo pesa ni zako na familia yako. Si kukaa ukiingilia familia za wenyewe kwa sababu uko na pesa. Go to hell with your money. Watu wameniambia Esther, Esther, watu wanatuumiza. Kamama tu juu kako na pesa ni yeye ana say anything and it's like watu wa ushago wanamworship. Listen, go to hell. Hizo decision mnamekia watu, hapana, usikii utaenda hell nazo, kwa sababu kila familia iko na mambo zao. We wacha kuintervene juu uko na pesa. Kuna mwingine ameniandikia email akaniambia, ebu imagine venye babangu alisema shamba igawe. Huyu mama alikunja akaingilia, na watu wa kijiji venye wameitwa watu wa clan wanamsupport, hawawezi ongea kitu ati kwa sababu ako na pesa. Imagine mimi ukinikanyanga vibaya, tuseme ni mimi, hizo pesa zako utaenda nazo hell. Mimi nitakuweka war. Kwa sababu watu wengine wanaharibu familia za watu. Ati mkienda kwa group, kamtu juu kako na pesa, ile decision amesema ndio final. Eh? Mbona watu wa ushago mnapenda kuworship watu? Nilienda place nikaona we, hey, hiyo familia iko na pesa, decision ni wao wana make. Mkienda kwa kanisa, akisema kitu ni full stop juu ako na pesa. Listen, Bible imesema money is not everything, but without money life is meaningless. Lakini si kumaanisha udiscriminate watu juu uko na pesa. Unaweza kuwa uko na pesa na uko, yani uko well up kabisa, lakini kichwa yako hauna kitu, haina kitu. Eh? Si kumaanisha juu uko na pesa watu watakusikiza. Kuna zile shit utaambia watu unastahili upitwe na wewe. Nataka niambie watu ukweli. Si lazima mkubali watu wa control juu wako na pesa. Unaweza kuwa hauna kitu na unastahili kuongea. Si kumaanisha ati juu uko na pesa wengine hawana, ni wewe unawa control kwa vijiji. Wacha niwachanue, msikubali. Mtu kama pesa ni yake, ni yake na familia yake. Si kushinda akipea watu depression na decision zingine za ufala, ati vyenye kwake kunafanywa ndivyo mtafanya just because wako na pesa. Hapana, hiyo mkatae. Hai watu, unajua nilienda nikaona, nikakumbuka kuna mtu alikuwa ameniandikia email, hata sikuwa naielewa, nikarudi nikaisoma vizuri. Ati wamama wawili tu huko na mabwana zao wanawa control. Alikuwa ananiambia juu kwao ni kwa boma mbili. Sasa unastukia hao wako na pesa wanaegemea wenye wako na pesa, wanasikiza wenye wako na pesa, wenye wameachwa bila pesa wanapotelea. Just because mko na pesa, you are rich, you think you can control anyone, everybody in the village. That is being unfair. Listen, usikubali mtu akudiscriminate juu ako na pesa. Hizo pesa ni za kwao, apeleke kwao. Na msikubali ati juu mtu ako na pesa ni yeye mnapea cheo yenye kubwa. Unaweza stukia mtu ako na pesa na mnamfanya treasurer na ni yeye atawaibia. Unaona? Sasa naona watu it's like they are worshiping money. Ati mtu ndiye anapewa chance. Ati please, yani as in una say kwa hiyo family just because you are rich. Lazima upewe chance ya kuongea kwa occasion. Ah, hiyo nayo nimeona watu wana exaggerate. Mtu asiwakalie juu ako na pesa. Pesa apeleke kwake. Kwanza na hawasaidiangi. Unaona kwanza hao wako na pesa ndio wanatoanga 50 kwa matanga ama harusi. Hawatoangi. So kama mtu akusupport financially, mbona akuja kuwa control kwa boma? Hii nayo sasa imekuwa ni serious na watu hawawezi ongea kwa sababu ati wataonekana ni kama wanawaingililia. This is true. It is the bitter truth. Watu wamekuwa affected. Unastukia familia zimeachwa in peace. Lakini huyu juu anataka a benefit. Sijui kama unajua venye watu wanapenda kutumia wengine, anaangalia, anataka kumanipulate. Wale watu wako kwa hiyo familia ndio kama ni kashamba akatiwe kaplot kenye kako kwa rami.
Sijui kama mna get. As in, huyu mtu mumeachiwa ni yeye ako na pesa, lakini anataka kuwatekia advantage. Listen wazazi, usiangalie mtu juu ako na pesa ati ni yeye unasema ni wewe nimeacha watoto, uangalie watoto wangu. Aende to hell na hizo pesa zake. Kwa sababu nimeangalia nikaona watu wengine wako na roho chafu. Ati mtu ameachwa, unaambiwa hii familia uiangalie, anaanza kuwa manipulate. Hey, wacha ana, na unajua they work for benefit, eh? Venye ameambiwa awaangalie ni yeye anawatekia advantage. Unasikia anajua kafurani ni kamlevi, aka nitakaingiza box kanikatie plot yenye iko kwa barabara. Unajua kale ka plot kameface barabara kako expensive. So unastukia mumeachwa in peace. Mwenye aliambiwa awaangalie na wazazi. Nataka kusema hivi, kama mnajua umegonjeka, unajua kuna unaweza gonjeka uone you are not going to make it, eh? Usitrustie watoto wako na watu useless at just because they have money. Listen, you can be educated, you can have money and still reason like a stupid person. Sijui kama mnaniget. Unaweza stukia mtu ako na degree yake lakini ana reason kama mtu hajawahi ingia hata baby class. Listen, si watu wote unaweza ati trust. Unasema juu ako na pesa. Mbona watu wanakubali ku worship hao watu? Wacha niingililie watu wa ushago. Mnakaliwa sana na wale watu wako na pesa kwa kijiji. Wacha nikwambie town, as long as you are paying rent na unakula, huwezi kaliwa na mtu hata akuwe na gari zake saba. Hakuna. Lakini sasa ushago, mtu ako na kagari sijui kako na number plate za 1904, as long as ako na tupesa anaonekana ndio anawakalia. Hey, hiyo nayo hapana. Wacha niwachanue. Mtu asiwapee depression. Pesa ni zake, apeleke kwake. Juu mimi nikifika place kama hiyo, he, mi sinanga chills, nitakupasha. Nikwambie hizo pesa uko nazo usidhani utatucontrol. So ndio nataka kuambia wazazi, usiworship mtu juu ako na pesa ati ndiye unaachia watoto wako. Unaweza ona mtu hana pesa lakini ni yeye ataguide hao watoto to the right path. Ni yeye ata make sure hii shamba imegawa aje. Si kuachia rich person mwenye atatake advantage. Ati juu mtu ako na pesa, huyu hawezi iba shamba. Anaweza kuwa rich lakini hajui kufanya justice. Ni mtu wa kugawanyisha family. Hiyo nilisema lazima niongelelee kwa sababu nimeona imekuwa serious na ni vile huko kwa ushago kabisa. Kama mtu unastukia shamba, mumeachiwa shamba kubwa lakini zile zote ziko kwa rami zimeuziwa katajiri. Kenye kalikuwa family friend. Unaona? Watu wametikiwa advantage. Unastukia kuna mwingine aliniambia brother yake aliingizwa hivi kwa mfuko. Mpaka akauza nusu, aliuzia huyo mzee aliachiwa hiyo boma. So hiyo nimesema, nilisema kwa channel yangu vitu zikihappen ninasema zote, hakuna kuficha. Ndio nataka niwaambie hivi, hata kama mtu ako na pesa, si lazima akuwe ni yeye unaweza achia watoto wako awaangalie, kwa sababu si pesa haijawahi tosha. Utastukia mtu ako na pesa na anataka more. Utastukia mtu ako poor, ana pesa, ako hapo tu average, lakini anajua kufanya justice. So si ati just because you have money you are entitled to make decision to other people. You can go to hell with your money na uachane na familia za watu. Hiyo sasa ni serious and that is the bitter truth. Watu wamekuwa wakisuffer lakini hawawezi ongea. So nilisema kwa channel yangu ni kucreate awareness, zile vitu zina happen na watu wanaogopa kusema. So kama wewe unajua ni wa kijiji na unatikia watoto wa wenyewe wenye wameachwa wakiwa tumlevi tumlevi, unawaingiza box ndio ununue hiyo shamba, go to hell with your money, wachana na familia za watu. Na wewe kama ni mzazi unaona uko karibu maisha yako iko karibu kuisha, usitrustie mtu mwenye unajua ati unamtrust juu ako na pesa, si ati ni mzuri, unamtrust juu ako na pesa kuliko watu wengine. Hiyo utaacha watoto wako kwa shida. Angalieni vizuri kabisa, muangalie muone watoto wenye wanaachiwa hao watu wamewaingiza box. Kwanza wanawanunulia pombe, wananyang'anywa tu plot. Kashamba unasikia kakuota kalikatiwa fulani, ni yeye aliachiwa hiyo familia, ati ni yeye amekuwa chief mediator, na instead ya kuwa chief mediator ni yeye amegawanyisha familia. Ni wao wanakuanga, ukiona ni place kwa mazishi, ni wao wanajua huyu aongeangi na huyu, huyu ni mbaya, huyu ni mbaya. We, that is being unfair.
As long as we si mtu wise, that is being unfair. Wachana na familia za watu. Hiyo lazima ningeguza, lazima ninge create hiyo awareness kwa wale watu wako ushago, msikubali watu wa manipulate juu wako na pesa. Thank you very much for the support. See you on my next video. Bye.